Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Joseph Michael Mkundi, mbunge wa jimbo la Ukerewe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuboresha mazingira ya ufanyaji kazi kwa kupeleka fedha kwa ajili ya ukarabati wa vituo vya mafunzo kwa walimu ambapo shilingi bilioni 1.9 zimetumika. Aidha, vitendea kazi kama vile kompyuta, printer, photocopy na projekta vimenunuliwa kwa ajili ya walimu. Mheshimiwa Spika, serikali pia imetoa vishikwambi kwa walimu wote wa shule za msingi na sekondari ili waendane na dunia ya sasa ya sayansi na teknolojia. Aidha, katika mwaka wa fedha 22/23 serikali imetenga shilingi bilioni 2.03 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa vya TEHAMA na taratibu za ununuzi zinaendelea. Vile vile serikali imetenga shilingi bilioni 5.04 kwa ajili ya ukarabati na ujenzi wa vituo 252 vya walimu. Mheshimiwa Spika, serikali imeanza kuviimarisha vituo vya walimu kwa ajili ya wao kukutana na kujengeana uwezo utakaowaimarisha katika shughuli za ufundishaji na ujifunzaji na itaendelea kuboresha maslahi ya walimu kadri ya fedha zitakavyopatikana.
Mheshimiwa Joseph Mkundi, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, pamoja na jitihada kubwa za serikali kuboresha miundombinu na kutoa vifaa, nini mpango wa serikali sasa kutoa posho ya kufundishia, yani teaching allowance, kwa walimu wote nchini ili kuongeza morali ya kazi? Lakini swali la pili, nini mkakati wa serikali sasa kutoa posho ya mazingira magumu kwa watumishi hasa walimu wanaofanya kazi kwenye mazingira magumu kijiografia kama ilivyo Ukerewe na Mafia? Nashukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, nikijibu maswali mawili ya Mheshimiwa Mkundi, la kwanza hili posho yani teaching allowance. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kuangalia swala hili na kadri ya uwezo wake wa kibajeti tutaendelea kuliona ni namna gani tunaweza tukalitekeleza. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, kuna halmashauri ambazo wakurugenzi wao wenyewe kupitia mapato yao ya ndani wamekuwa wakitoa motisha kwa walimu, hasa wale wanaoenda kuripoti kwa kuwapa magodoro na vifaa vingine vya kwenda kuanzia maisha. Nikienda kwenye swali lake la pili la posho ya mazingira magumu, Mheshimiwa Spika, hili tunalipokea kama serikali na tutaendelea kulifanyia analysis na kuona ni namna gani tunaweza tukapata fedha ya kuweza kulitekeleza hili, lakini kwa sasa bado tutaendelea katika mazingira yote kutreat watumishi wetu sawa na haki sawa katika maeneo yote.